Shalom shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Na leo nataka nikufundishe kwamba je, unawezaje uishi hapa duniani na watu ambao wengine wanamjua Mungu na wengine hawamjui Mungu? Kwa sababu gani? Kwamba hapa duniani hauishi mwenyewe na hauishi au hawaishi watakatifu tu. Jua kuna watu ambao wengine hawamjui Mungu. Koje, unawezaje uishije nao na ili ufanikiwe? Kuna watu wengine ni kwenye makampuni, wewe ni kwenye serikali au kwenye maeneo mbalimbali. Huwezi ukaenda kwa kunena kwa lugha, huwezi ukaenda na vifungu vya Biblia ukapokea msaada, hapana. Kwa hiyo kuna mbinu na hekima ya Mungu ambayo yafaa uwe nayo ya kuweza kufanya social interaction na watu. Kwa mfano, ukiangalia Esther kwenye maandiko matakatifu alikuwa ni Myahudi, anamjua Mungu. Lakini mfalme yeye alikuwa ni mtu wa mataifa, alikuwa hamjui Mungu. Lakini kulingana na hekima ya kimungu iliyo ndani ya Esther, akaweza kupata favor kubwa sana kwa mfalme. Lakini chukulia mfano Daniel. Yeye ni mtu wa Mungu, lakini akawa na mfalme ambaye si mtu wa Mungu. Lakini kwa sababu ya hekima ya Daniel ya kimungu akaweza kustawi na kuwashinda wale maadui zake, wale wachawi na waganga. Lakini akawa na kibali namba moja na akaongoza ufalme akawa mkuu katika ufalme wa mfalme yule. Ukiachana hicho, chukulia mfano Yusufu. Yusufu yeye akiwa ni mtu tu wa Mungu, lakini aliweza kuwa na nguvu. Aliweza kuwa na nguvu ya kuingia kwenye ufalme wa Farao na kuwa mkuu. Kwa hapa duniani unachotakiwa sio kupambana na kushindana muda mwingine na kugombana na watu ambao ni wa kidunia, hapana. Ila kuna akili ya kimungu lazima uanze kuiga na kuijua kwenye maisha yako ili ikusaidie ujue namna ya kuishi na watu, ujue namna ya kufanya social interaction na watu, ujue namna ya kuweza kubadili maisha yako, lakini pia watu wale wale wa dunia waweze kutajirisha, watu wale wale wa dunia waweze kukutumikia, watu wale wale wa dunia waweze kukusupport. Ndio maana Yesu mwenyewe alipozaliwa kwenye hori la ng'ombe Bethlehem, watu wa dunia wale wale, mamajusi, manajimu walikuja kumwangalia na wakamletea uvumba na manemane. Kumbe kwenye maisha yako unachotakiwa ni kujua namna gani ya kuhusiana na watu, kwa sababu baraka za mtu zimebebwa na watu, yani zimebebwa na Mungu lakini kupitia watu. Kwa hiyo muda mwingine kuna watu wengi ambao ni watakatifu wa Mungu, kuna watu wengi wanamtafuta Mungu kila wakati, lakini hao hao ndo wamejitenga na watu ambao wangekuwa ni msaada mkubwa eti kwa sababu sio muumini au sio mlokole. Kwa hiyo tuache ule ulokole wa kuhisi kwamba unaishi dunia yako. Hapana, tunaishi na watu. Ndio maana unapokuwa unamwombea adui, unapomwombea kufanikiwa, Mungu anakupa kibali na favor katikati ya maadui. Ndio maana kwenye maandiko akakwambiaje kwamba nitaandaa meza katikati ya maadui, katikati ya watesi wako. Kwa ukifuatilia watu waliofanikiwa ni wale watu waliopewa favor katikati ya maadui. Kwa Mungu ukishafika ile level ya kuwa karibu na Mungu, Mungu anatengeneza utisho katikati yako, mbele yako, ya kuwaondoa watu. Yani wasipokusupport ina maana hawezi wakatulia. Asipokusupport adui anahisi hana amani. Ndio maana ukifuatilia Ibrahim alipokuwa na kibali, alivyoenda nchi nyingine, akaenda kwa mfalme, yule mfalme akataka kulala na mke wake. Hebu angalia kilichotokea. Yule yule mfalme aliyetaka kulala na mke wake akapigwa kwanza kupooza. Alipopigwa kupooza na Mungu akamwambia, akamtishia, akamwambia, je, ukilala naye huyu na kufa utakufa.
na kizazi chako chote na uzao wako wote utakufa na kuondoka. Kwa hiyo kumbe, baada ya kupambana na maadui, baada ya kupigana sana na maadui, vita vyetu havipo juu ya maadui. Vita yetu kubwa ni kutafuta kujua uso wa Mungu, ni kumtafuta Mungu. Inawezekana wewe unasumbuka sana, unakemea kila wakati, unawanenea vibaya watu, kila wakati wewe unajiona ndo bora kuliko wengine, kila wakati wewe ni mtu mwenye hasira, ugomvi, majivuno na ukaidi, kila wakati wewe unajiona bora kuliko watu wengine, kila wakati kuna watu unawapuuza kwenye maisha kwa sababu ya vyeo vyao au hali zao au maskini wao, wewe umewaona ni hawafai kabisa. Lakini kumbuka, Naamani anakuja kupata muujiza. Aliyemsababishia apate muujiza alikuwa ni mfanyakazi wake wa ndani, ndo aliyemwambia habari za Elisha. Kwa kumbe wewe kwenye maisha yako, wale wale unaowapuuza, unaona wa kawaida, unawadharau, huenda wale wale ndo wamebeba muujiza mkubwa kwenye maisha yako. Kwa ifikie hatua, ili uwe mtakatifu na ili uweze kufanikiwa, lazima utengeneze moyo wa unyenyekevu. Moyo wa unyenyekevu na moyo wa ulegevu na kutia huruma ni vitu viwili tofauti. Moyo wa unyenyekevu ni moyo usio na kiburi, majivuno, ukaidi, kujiona wewe ni bora, kubeba kisasi, kinyongo na kuwachukia watu wengine. Nataka nikwambie, hata umchukie adui vipi, hakuna namna utakavyombadilisha kwa chuki yako. Chuki yako haiwezi ikambadilisha adui. Chuki yako haiwezi ikambadilisha mchawi asiwe mchawi. Chuki yako haiwezi ikambadilisha mtu anayekuwazia mabaya na kukunenea mabaya, asikuwazie na kunenea mabaya. Lakini baraka unazomnenea, mema unayomwazia, mafanikio unayomwombea na jinsi wewe unavyomwombea, hapo Mungu ndipo anaingilia kati na kuona, sasa huyu mbona ni mtoto wangu, alafu anamwombea mabaya, hana kinyongo naye, hana hasira naye, lakini kwa nini huyu anamshambulia huyu? Sasa hapo ndipo utapata haki yako, na hapo ndipo Mungu anakwambia nitapigana na maadui zako. Watakao kubariki nitawabariki, watakao kulaani nitawalaani. Atakaye laani sio wewe, ni Mungu. Atakaye bariki ni wewe, si Mungu. Unachotakiwa wewe ni kuwaombea mazuri, kuwaombea mema, kwa sababu maandiko matakatifu Mathayo sura ya 5 mstari wa 44 anasema hivi kwamba ukiwaombea wanaokuudhi ndipo unapata thawabu, ila usipowaombea jua unakosa ukamilifu kwa Mungu. Na mimi leo nataka nikwambie wewe unaifuatilia channel hii, tuachane na mambo uliozoea. Inawezekana umezoea kwenye maombi wewe ni kukemea, kuua maadui, wateketee, lakini unajichelewesha, unajichosha na unakosa ufalme wa Mungu huku unauona. Nguvu za Mungu hazipo kwenye mapambano na maadui. Nguvu za Mungu utazipata kwenye kuwabariki maadui na wanaokuudhi. Lazima ifikie hatua usiende na mawazo yako, akili yako na fahamu zako. Rudi kwenye maandiko yanasemaje. Unajua watu wengi wanataka wameanza kiroho, wanataka wakamilishwe kimwili. Ndio maana ukisoma Wagalatia, Petro analalamika baada ya kwenda kwa Wagalatia, ameona aliwafundisha mambo ya kiroho, wamebadilika vizuri, lakini baada ya kuondoka kuna watu walikuja wakafundisha mafundisho yasiyofaa. Wakaanza kuwafundisha mafundisho ya kimwili ya kutimiza haja za mwili. Unapambana na adui ili utimize haja ya mwili, unakemea ili utimize haja yako ya mwili, unahisi kama ndo utapokea, lakini Mungu anakuambiaje? Utakuwa mkamilifu kupitia kuomba, kusali na kushukuru. Hakuambia kukemea, hakuambia kunini, hapana. Kwa hiyo lazima tufikie hatua tuyaelewe maandiko vizuri. Unapoyaelewa maandiko hauwezi ukachanganyikiwa. Unapoyaelewa maandiko hauwi na pressure kwamba nikimwombea adui basi ndo namleta kwenye maisha yangu. Hapana. Jua Mungu hapo umejiweka mkamilifu na Mungu atakutetea. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana na Mungu wa mbinguni anawapenda kuliko kawaida. Na Mungu mwenyewe anasema, Yesu Kristo mwenyewe anasema, ukikaa kwenye mafundisho yangu hakika utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Na mimi naamini leo umejua kweli na kweli imekuweka huru kwa jina la Yesu Kristo. Na ili ufunguliwe, ili ubarikiwe, ili uvute nyota, mafanikio, kibali kwenye maisha yako, sio kasi yako ya kuomba, sio kasi yako ya kukemea, sio kasi yako ya kusali, hapana, ila ni kasi yako ya kuyaelewa maandiko, kukaa kwenye mafundisho sahihi, ukaujua ukweli. Unapoujua ukweli ukaamini, nakupa uhakika sasa hapo utapata na kula mema ya nchi, na kila unachokihitaji hapa duniani kitakuandama kila mahali. Naitwa Apostle Johaness John. I love you. God bless you. Thank you. Shalom.